أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, jana tuliafikiwa kukamilisha ile misingi minne inaomaizi baina ya uongozi kwa mtazamo wa Qur'ani na Uislamu na baina ya uongozi katika mitazamo mingine. Na la nne la tulilolimalizia yana ndio litatufungulia kuingia katika nukta nyingine ya leo, nalo lilikuwa ni masala ya mategemezi. Wakati tunapotaka fikra za uongozi, misingi ya uongozi, maadili ya uongozi kwa mujibu wa Uislamu, tulijiuliza turudie mategemezi gani na tutegemee wapi? Kwa ufupi nikanena majibu ni zitu ziwili. Kwanza ni an-nususul islamia, ni kurudia nasi za Kiislamu ambao ni Qur'ani na nini na Sunna. Pili ni sera na tarikhi ya mitumi na watu wema na wapinzani wao iliyozungumzwa kwa utajiri sana ndani ya Qur'ani. Sasa katika hili la an-nusus, kwanza tunapotaka kuiuliza Qur'ani, wewe watuambiaje kuhusu uongozi? Kabla ya kuingia kwenye misingi na maadili na nini, kitu cha kwanza ni lile suala niloliuliza jana, ni matamshi gani yalotumika na Qur'ani katika kulieleza suala la uongozi? Na hapa twasimama katika suala la mustalahati, misamiati, terminology. Mara nyingine Ni lazima tuwe na hadhari sana katika kutagua msamiati ambao wakubalika na Qur'ani, bila ya kujibandika maneno yanenwayo na wengine ambayo mara nyingine yaweza kuwa ni kinyume cha madhumuni na mantiki ya Qur'ani. Yatolee kiswa kidogo katika suala hili la misamiati na kuigiza maneno. Mayahudi kule Madina walipokuwa wakimuita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wana neno walikilitumia, neno lenyewe la nena ra'ina. Tungoje, kama wewe umemwamkua mtu fulani hala ngoja, badali ya kutumia neno intadhir. Kiarabu kungoja ni nini? Ni intidhar. Utamwambia mtu intadhirni. Wao walikuwa hawatumii neno hili, walikitumia ra'ina, kama tulivyokuwa tukiambiwa sasa au na Ustadh Madawadi kwamba na watu wa Madina na wa Maka walikiwaona ahlul kitabu ndio kielelezo chao cha maendeleo. Kwa hivyo walinenalo wao na wao hulinena, walifanyalo wao na wao hufanya nini? Hulifanya. Na Waislamu wakaanza sasa kuzungumza na mtumi kwa lugha hiyo, kumwambia raina. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kuwakataza mambo haya, akamwambia la taqulu ra'ina, musineneni maneno hayo, nenani nini? Undhurna, yani intadhirna. Kwa sababu gani? Hili neno ra'ina lina maana wamelipatika Mayahudi ndani, lina maana maovu zaidi ya kungoja, lina maana ya kucompromise. Ile waliotaka wakamwendea mtume huku wakamwambia, mwezi mmoja tuabudu Mungu wako na mwezi mmoja uabudu Mungu wetu. Mwenyezi Mungu akateremsha ile aya kwamba haya si mambo ya maelewano. Ile qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sasa Mwenyezi Mungu akawakataza kunena tu raina. Na hapa ndipo tunataka tuwe na hadhari. Hadhari mbili, sitaki nirefushe sana hapa leo, maanake kuna mambo mingi nataka kwenda. Hadhari mbili napenda kuwaambia, ya kuigiza maneno ambayo hatuelewi wenyewe hukusudia nini. Mimi sikatai kuigiza maneno, lakini wakati tunapoigiza mwanzo tuelewe, kama nilivyowaambia jana, kule hili neno latumiwa kwa msingi gani, na je, ule msingi wa kubaliana na maadili ya dini yetu? Muhimu sana. Pili, yaweza kuwa haipingi dini wala haina shida kiitikadi, ni neno liko sawa sawa, lakini latupokonya ule unaoitwa utambulisho wetu wa kitamaduni, ile identity yatupokonya. Mfano mimi nitawaambia, sisi tumewekewa maneno ni common, uwe Mwarabu, Muhindi, Mzungu, Mwafrika, utakavyokuwa, assalamu alaikum wa alaikum salam. Muislamu aliyopo ayua Kiarabu, hayui Kiarabu, ukishakumwambia neno assalamu alaikum ashajua, na atakujibu vipi ashajua. Hii ni utaliona ni jambo dogo wewe, lakini laeleza utambulisho wetu. Haya ni maneno hayafai kutoka mdomoni kwetu. Assalamu alaikum, alhamdulillah. Ukishukuru, ukiona jambo la kushukuru, alhamdulillah. Ukiona jambo la ajabu, subhanallah. Sawa jamanini? Ukiona jambo la hatari la kujilinda nalo, a'udhu billah.
Ukiona jambo la zuri, masha Allah, sio? Haya ni maneno, lakini utaona mara siku hizi tukipanda mtu akipatwa na msiba utamwambia yeye inna lillahi wa inna ilaihi, au adhama Allahu wa ghafara limaitika. Haya maneno yataka yawe ni kama nini zile zinaitwa alfabeti ya maisha yetu. Lakini siku hizi ukitahamali kupenyeza penyeza maneno, tunataka tuwe na hadhari sana. Sitaki kunena ni haramu nifahamike sana, mimi siko kwenye mirengo hiyo ya twiri neno ni haramu, sijui kinena Ramadhani Mubarak ni haramu, ukimwambia mtu nyuya ni haramu, mimi siko huko. Sababu wewe kuinena haramu ni rahisi mdomoni, ukiambiwa ithibitishe kwa dalili huwezi kuithibitisha. Na anenao ni halali hana haja ya kuthibitisha, anenao ni haramu ndio mwenye imani haji sharti muiue sana. Katika Uislamu kitu kuwa ni halali hakitaki dalili. Yatosha kuwa hakuna dalili ya uharamu kuwa kitu kile nini ni halali. Kwa hivyo huwezi kuja kuniuliza mimi kunwa mai ni halali ama si halali, nitakwambia ni halali. Dalili yake nini? Nitakwambia naambia dalili ya uharamu ni ipi. Ikiwa huna dalili ya uharamu ishakuwa nini? Na hivi ndivyo alivyofundishwa Mtume kuwajibu Mayahudi. Mayahudi walimwendea Mtume na listi, kuna hili ni haramu kwetu, hili ni haramu, mbona wewe hufanyi? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia waambie wao, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharramun, waambie katika aya niloteremshiwa mimi siyaona dalili ya haramu ya mambo hayo. Kwa hivyo kutoona dalili ya haramu kwa mtumi ilikuwa yatosha kuwa ni dalili ya nini? Sana. Unajua nitakamuiwe siku hizi vijana mara nyingi mapenda kujadiliana, lakini utamwona mtu kidogo kwambia wewe unena Ramadhan Mubarak ufaa ama haifai, mimi nakwambia ufaa. Dalili yako nini? Usiniulize mimi. Wewe unena haramu, dalili yako nini? Mimi ninena halali, sihitajiki dalili. Nyinyi huambiana happy new year, sawa, mmenena happy new year ni haramu, naambia dalili ya haramu nini? Unao aya imezonena happy new year ni haramu? Sina. Unao hadithi? Sasa mbona wanataka mimi nikupe aya ya halali? Simeelewa vizuri sana. Kwa hiyo mimi siko kwenye mrengo hono kwa kila neno ni nini ni haramu, lakini niko kwenye kufadhilisha kubaki na utamaduni wetu. Kwa hivyo siku hizi kumepenyeza Kiswahili, poleni, si madhambi. Narudia jamani, mnifahamu vizuri. Watu hupigana kwa pole kwenye matanga, ambao ni neno zuri, lakini sharti tufahamu kitu kimoja, twakosa thawabu. Unajua, ukifanya kitu ambacho amekwambia Mungu ukifanye hivi, mbali na kwamba umempa pole ule ulokwenda na Mwenyezi Mungu kuandikia nini thawabu. Mfano mimi nikipishana na wewe Muislamu mwendani wangu, nikikwambia mambo, utaniambiaje? Poa. Nimejenga uhusiano ama sikujenga? Nimekusalimia ama sikukusalimia? Nimepata thawabu? Hakuna. Twakosa hapo, twapoteza hapo. Sasa bojo, yani thawabu za bure hizo, zile za kujaza jaza hizo za kuokota tumezikosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuambia tusalimiane kwa mambo poa. Vipi? Mwenyezi Mungu anatuambia idha ukitaka kusalimia nini, bitahiyatin fa ile nini, tunene salamu alaikum. Kwa hivyo una thawabu pale. Na ukimwona mtu amefiwa ukamwambia adhama Allahu ajraka, mbali na kwamba umempa pole, umepata thawabu. Ama ukamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mbali na kwamba umempa pole, umepata na nini? Mumeona tofauti sasa. Si masala ya madhambi, ni masala ya kukosa thawabu. Sasa siku hizi tumekuwa badala ya kunena inna lillah, tumekwenda kuigiza kwenye dini nyingine maneno pia ambayo si yetu. Kwa hiyo la taqulu ra'ina, msiwaone tu Mayahudi na Manaswara hunena maneno na nyinyi mkafanya nini? Mkayanena. Siku hizi imekuwa sisi tu alikuwa twampenda, lakini Mungu ampenda. Intoka wapi?
Ifuateni, mimi nimewapa nyinyi jukumu. Asli yake hii yatoka msikitini, yatoka kanisani. Narudia jamani, sijawaambia mmekuwa makafiri wala mmeweza kupata madhambi wala mmertadi. Hujanena neno la kugongana na imani ya kidini. Hakuna jumla hata moja hapa ambayo iko kinyume na nini, na tauhidi wala nini. Sisi tulikuwa twampenda, lakini Mungu ampenda. Maneno si mabaya, lakini ndiyo maneno tulioambiwa tuyanene. Umeona vile tunavyopoteza terminology, misamiati, kutaua matamshi. Na sitaki kupiga mifano mingi, nafikiri nitatosheka. Sasa tunapozungumza uongozi pia ni lazima turudi katika Qur'ani, tuiulize Qur'ani imetumia maneno gani kwanza. Pili, maneno yale yalotumiwa, twamuyua Mwenyezi Mungu ndio aloteremsha Qur'ani, ni hakimu. Kila kitu kimewekwa kwa nini? Kwa hisabu. Yale maneno yalotaguliwa yana falsafa gani? Yalenga nini? Tutakapokufahamu falsafa ya yale maneno na yanapolenga, tutajua uongozi kwenye Uislamu watakikana utembee kwenye misingi hini. Nafikiri mmenifahamu vizuri sana. Lakini neno linalotumika hata sisi tulilolitumia kutangaza mada na zitabu za kisasa zote zimeandika ni neno qiyada, ambayo kizungu inakuwa ni leadership, uongozi, na kiongozi huitwa qaid. Hakuna neno hili kwenye Qur'an kwa msuko hunu wa qiyada. Kiipeleleza Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, kuna mahala Mwenyezi Mungu ametumia neno qiyada kwa kafu ye alifu dali te akizungumzia uongozi? Sikuona mimi, na wanazuoni niliowasoma katika zitabu zao mbalimbali sikuwaona wakitoa ithbat kwenye hadithi lipo. Kwenye hadithi lipo, nifahamike vizuri, hadithi za Mtume amelizungumza neno qaid, hususan kutumia kwa wale wanajeshi wakubwa wa nini, wa jeshi. Lakini kwenye Qur'ani kumetumika neno la mbali hufanana na hili kiharufu, lakini muundo wa tasrifa yake ni tofauti. Qur'ani liko neno qudwa. Unaona kuna qudwa, kuna na nini, qiyada. Qur'ani imetumika neno qudwa kama ile aya iliyoko Suratul An'am aya ya 90, Mwenyezi Mungu baada ya kuwaeleza mitumi wa fulani wa fulani wa fulani, akaeleza wa Zakaria sijui wa Ilyasa wa nani, mwisho akanena ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi, fabihudahu muqtadi, hao ndio wale Mungu aliowaongoza, yani wale mitume waliowataya. Sasa wewe Mtume Muhammad, fuata uongofu wao. Iqtadi ni kufanya nini? Ni kufuata, ndio hiyo alqudwa, yani wafanye ni kielelezo chako. Alqudwa maana yake ni kielelezo, na ukilitamali neno hili, ingawa kilugha ya Kiarabu si nduye qiyada, yaweza kuwa ni ibnu ami yake. Sijui tumeelewana vizuri. Yani halitokani na neno qada, latokamana na neno qada. Kwa watakao kuyua zaidi wale ambao wana interest na lugha ya Kiarabu, qiyada asli yake ukirudisha kwenye fi'lu madhi ni qada, yani qafu alif dali, unaivuta qada, ameongoza. Yaqudu qiyadatan, hilo ndio neno uongozi. Lakini qudwa, watuambia wanazuoni, limetokamana na neno qada, yaqdu qadwan wa qudwatan wa iqtidaan.
Amekuwa kielelezo, sio ameongoza, amekuwa kielelezo. Ndio ile idha aradta an takuna imami fakun amami. Kuna mithali ya Kiarabu nena, idha aradta an takuna imami fakun amami, ukitaka kuwa imamu wangu basi kuwa mbele yangu. Ni yale nilowaambia kuongoza katika nini, ni kiongozi kuketi mbele, wafuasi wakafuata nyuma. Idha aradta an takuna imami fakun amami, na kudwa huketi mbele. Lakini neno qiyada kwenye Qur'ani halikutumika. Sasa kumetumika maneno gani? Yametumika maneno mengi. Mfano, kumetumika neno khilafa au khalifa au istakhlafa kwa miundo yake tofauti, ambalo ni neno linalo mahusiano na uongozi. Kumetumika neno imam, inni ja'iluka linnasi imama waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina la fi imamin mubin. Tele yako. Neno la pili. Neno la tatu kumetumika neno ulul amr, mathalan atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri ni ule mwenye amri yako, mtawalia mambo yako, kwa ibara nyingine. Kwenye Qur'ani kumetumika neno shahada, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Inao maana ya uongozi neno shahada. Kwenye Qur'ani kumetumika neno rushdi kwa miundo mbalimbali, kuanzia kwa majini mpaka kwa ashabul kahfi mpaka kwa Nabii Musa mpaka kwa wengine. Majini walinenaje waliposikia Qur'ani? Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila faamanna bihi. Nabii Allah Musa alimwambiaje Khudhur? Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Alikuwa atafuta uongozi pale, ni kama ana uongozi. Ashabul Kahfi wasemaje? Wala unenaje ile aya, idha awaw ilal wahayyi lana min amrina rashada. Walimuomba Mwenyezi Mungu, hayyi lana min amrina rashada. Na mifano mingi nitakuja kuisoma katika Qur'an. Kwa hivyo katika neno moja ambalo lastahiki kusoma ukitaka kufahamu uongozi kwenye Qur'ani ni neno la nini? Ar-rushd. Uelewe khilafa, shahada, imama, ulil amr, ar-rushdi. Neno lingine ni at-tamkin, lanumakkinanna lahum dinahum, au ile aya ya Suratul Hajj iliyowasomea yuzi, neno hiyo ile alladhina immakkannahum, tukiwapa utawala, tukiwapa uongozi, sio aqamu salata. Katika maneno mengine yalotumika kumetumika neno mulk, yu'ti almulka man yasha wa yanzi'u almulka mimman yasha, sio? Na mfano wa maneno haya. Sasa nawaomba kidogo, mrengo wa mada utabadilika sasa. Tutaingia katika mrengo wa kielimu zaidi, ingawa nitajaribu kurahisisha. Kabla ya kutaka kujua uongozi katika Uislamu, kiongozi ni nani, sharti zake ni zipi, majukumu yake ni yapi, pana haja tusimame na msamiati mmoya mmoya huu, na mutakuya kusoma mambo mingi insha Allahu taala ndani ya hili neno. Mwenyezi Mungu alipolitumia tu lile neno litakupa ujumbe muhimu sana katika masala ya leadership katika jamii zetu za Kiislamu. Na sidhani wanazuoni wameyataya karibu maneno 10 na kitu, Sidhani kwa mujibu wa wakati nitaweza kuyazungumza yote, sidhani, kwa sababu lau nitataka kuyazungumza haya maneno yote tuweza kushtukia tumesikia tarehe 25 26 Ramadhani, na bado mambo mingi nataka kuyazungumza. Nitataua baadhi yake yaliyo na umuhimu zaidi, na mengine yakibidi nitayaashiria katika siyaki ya nini, ya maneno. Na mimi zaidi nataka kurakiz kwenye maneno khilafa, shahada na arrushd, haya matatu haya, kisha nijalize na neno la imamu, na kila neno lataka safari, na insha Allah nawaomba tuanze na safari ya khilafa yao. Napenda musafishe mwanzo katika akili yenu taswira ya kihistoria. Sizungumzii khilafa hapa mukaja mukaona nitakuja kuzungumza masala ya makhalifa kwa maana ya kimadhahabi na maana ya kisiasa iliyokita kwenye akili yetu kile kipindi cha baada ya Mtume. Sikusudii hapo. Na kusudia ukhalifa uloanza kutoka kwa Nabii Allahi Adam na mpaka utakapokumalizika kwa mwanadamu wa mwisho katika hii dunia, simjui nani. Tumefahamiana? Sizungumzi wale al-khulafaul arbaa baada ya Mtumi, wala sizungumzi al-khulafaul ithna ashara kwa itikadi ya wengine kwamba makhalifa walikuwa ni 12, wala sizungumzi al-khilafa kwa maana ya mfumo fulani wa kisiasa wa Kiislamu. Sizungumzi hapo, kwa sababu nikizungumza hapo itakuwa ile ya Adam haituhusu. Adam alikuweko kabla ya Mtume, hakuweko baada ya Mtume. Kwa hiyo wafikiria makhalifa ni wale wa baada ya Mtume. Na Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi. Nazungumza khalifa hapa, Adam ni khalifa, mimi ni khalifa, wewe ulioketi hapo ni nani? Ni khalifa, aliyoko nje ni khalifa, vijana zetu watakaokuja ni khulafa. Hiyo ndiyo maana ya khilafa itakayokutusaidia sisi sasa hivi kuendesha hii dunia, sio khilafa ya nini? Ya historia. Napenda hapa mwanzo mtu akiwa amejitayarisha hungoja kusikia ikhtilafu za kimadhahabi, nafikiri itakuwa si darsa yake. Tumefahamiana kwamba khalifa alikuwa nani si nani, sipo hapo. Khilafa, kabla sijaingia, nataka kuwanukulia maneno ya mtaalamu mmoja ana nadharia, ingawa hii nadharia kidogo imejadiliwa kiasi kikubwa. Sayyid Muhammad Baqir as-Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi, Sayyid Shahid, juzi niliwaambia ana kitabu chake kile chaitwa Our Economy. Huyu kuna wakati aliombwa maombi kadha wa kadha. Maombi ya kwanza katika hata kabla ya 70 huko, si mambo ya yuzi na yana, pengine mimi ndio huzaliwa ama siyazaliwa. Katika maombi aliyoombwa mamoya ni maombi ya kutoa kuandika kitabu awaeleze watu, lau twataka kufanya benki ya Kiislamu bila ya riba tutaifanyaje? Alipekewa barua na maulamai kadhaa kutoka Kuwait, walimwandikia barua, twakuomba Said. Akawaandikia kitabu akikiita Albanku la Ribawi fil Islam, banki isokuwa na riba, isokuwa na interest katika Uislamu. Hichi kitabu kimeandikwa karibu 40 years ago. Huku kwetu yasikilia juzi na jana, sipo mpatakapo hapa. Pili, akaombwa aeleze kabla ya thaura ya Kiislamu, na kariri kabla ya thaura, kwa sababu kuna mabadiliko yalipatikana katika miundo yake ya fikra. Said Shahidi alikuwa ana nadharia kabla ya thaura ya kisiasa, na baada ya thaura wasema ima alibadilisha au aliitia kwenye draw akaigandisha. Unajua Ndio maana kuitia draw kwenye draw kaigandisha, kwa sababu yeye alipoona Imam Khomeini nadharia yake ishafaulu yafanya kazi ground, hakutaka kuwa divide watu kwa nadharia ambayo haijaweza kufanya kazi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Japokuwa yeye alikuwa haiungi mkono nadharia ya wilayatul faqih moja kwa moja, nadharia yake ni tofauti na nadharia ya Imam Khomeini, lakini akanena maneno yake maarufu, akanena kwamba Imam ashafaulu, mimi nadharia yangu naitia kwenye draw. Kisha akasema dhubu fil Imam al-Khomeini kama dhaba huwa fil Islam, yayukeni, yani nyote kuwa ni watumishi wake kama yeye alivyojitolea kuutumikia Uislamu. Mwisho akanena, lau atanitagua ni imamu wa kuswalisha kijijini, niko tayari. Takofahamu mtu anaonena maneno haya ajiona yeye ni alam kuliko Imam Khomeini. Said Shahid kwa fikra zake yeye mwenyewe na baadhi ya ulama walikuwa wakimuona ana elimu zaidi kuliko nani? Imam Khomeini. Hapa ndipo mahala watu watakajifunze sana. Si muhimu kwamba wewe una nadharia, ni muhimu nadharia ipi imework ground, yatembea. Yake ilikuwa mzuri, lakini iko zitabuni na huizungumza kwenye majukwaa peke yake. Hii ni ishafaulu, ishaundriwa serikali. Ndipo pale akaiweka katika nini nadharia yake. Sasa akatunga kitabu. Nataka kufika hapo ilikuwa mimi, na hichi kitabu inshallah nitawatumia usiku inshallah, nitakituma kwenye mitandao watu wafaidike nacho. Kitabu chenyewe chaitwa Khilafatul Insan wa Shahadatul Anbiya. Hii ndio nadharia ya Said Shahid. Nadharia ya Imam Khomeini yaitwa Wilayatul Faqih. Tutakuja kuizungumza siku moja tukipata nafasi, na ndio inaoendesha dola sasa hivi ya Iran. Said Shahidi alikuwa haamini nadharia ya Wilayatul Faqih kwa maana ile. Nadharia yake aiita Khilafatul Insan wa Shahadatul Anbiya. Ametumia misamiati mingapi hapa ambayo tunataka kuizungumza sisi? Kwanza ametukua kwenye Qur'ani mustalahul khilafa. Khilafa ya nani? Al-insan, kwamba kila mwanadamu ana jukumu la kusimamisha serikali ya Kiislamu na kutekeleza jukumu la uongozi. Al-insan, si an-nabii, si al-masum, si al-imam, si al-marja. Sio kama imamu wilayatul faqih, yake ni khilafatul insan. Mimi naingia, wewe waingia. Naam, lakini alipokuwa mwanadamu wa kawaida aweza akakosea, aweza akatetea, yeye ameongeza kiungo cha pili, wa shahadatul, yani daurul anbiya ni kuobserve. Sio, mfahamiana? Mwanadamu mwenyewe ndo anatakikana aendeshe nini? Khilafa. Mitumi kazi yao ni kumsimamia mwanadamu akitekeleza dauri la khilafa, asipotoke akaingia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ile problem walioiona malaika. Malaika walipoambiwa huyu mwanadamu ataka kupewa khilafa ya kuendesha ardhini, walinena yeye, comment yao ya kwanza walinena yeye, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kumweka mtu ambaye atakwenda kuleta ufisadi. Mwenyezi Mungu pale hakuajiwa kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, lakini mi najua nitaleta kinga ya huu ufisadi. Kinga nini? Kuna watu specially nitawataua, nitawafundisha mwenyewe. Hawatakwenda kufundishwa madarasa wala skuli, sawa? Nitawafundisha mwenyewe, nitawalinda mwenyewe. Hawa watakuwa kazi yao ni kumlinda mwanadamu asitoke katika khatul khilafa.
Hawa huitwaje? Shuhada. Ndio hiyo khatu ashahada, akaita khilafatul insan wa shahadatul anbiya. Sasa isomeni haya, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumewajalia ni umma wakati, litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaikum shahida, na mtumi huwasimamia nyinyi, nyinyi husimamia watu na mtumi huwasimamia nyinyi. Sasa Sayyidu Shahid maneno yake ni magumu na yataka bahath na ameyatolea istidlalat. Ndio hii inaitwa nadhariyatu khilafati linsan wa shahadati lanbiya. Asema leadership ya Uislamu katika ulimwengu yaendeshwa na laini mbili, ameziita khatan. Ya kwanza ameiita khatul khilafa na ya pili ameiita khatu ashahada. Khilafa nani? Ni mwanadamu anateza dauri lake. Shahada nani? Ni mitumi, na baada ya mitumi ni maimamu, na baada ya maimamu ni ulama. Ndio ile alulamau warathatul anbiya. Kwa hivyo yeye anavyoamini ni kwamba sio ulama watukue majukumu wao ya kuendesha kila kitu, mwanadamu atukue jukumu mwenyewe kujiendesha, lakini alim ateze dauri la nini? La shahada. Sasa hapa tabani imeleta mjadala mkubwa hii nadharia hii, sawa ndani ya madhhab kuna watu wameikataa na wameijadili na wameitungia zitabu kupambana na yeye, na kuna watu wameiunga mkono, na watu wameiunga mkono na wameiwekea misingi ya kisawasawa katika masala kama haya. Sasa suala, ndugu zangu, neno khalifa tukilitaamali, hiyo nadharia Said Shahid nataka isiwatie dhiki, lakini kando mambo nimependa tu kuwagusia muelewe nini kinachoendelea kwenye zitotoro za elimu. Neno khalifa limekaririka mara kwa mara kwenye Qur'an. Mara moja limekuya kwa muundo wa kifiili, fiili yani istakhlafa yastakhlifu, imekuya mara kadha. Nitawasomea aya haraka haraka. Suratul An'am, wa rabbukal ghaniyu dhur rahma in yasha yudhhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha. Hiyo Suratul An'am 133 kumetumika neno wayastakhlif, natokamana na khilafa. Suratul A'raf 129, qalu udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di. Mayahudi umwambia Nabii Musa, tumeonewa kabla huyaya na ulipokuya wewe pia huonewa. Udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana qala asa rabbukum, vumiliani kidogo jamanini, sikuya na mambo kubadilisha hapo kwa hapo. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardh. Kumetumika neno nini? Wayastakhlifa. 4, Suratu Hud aya 57, fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum. Katika Suratu Nur aya ya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannakum hum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabl. Hizo ni aya utaona zote zimetumia neno istakhlafa, yastakhlifu wa fi'li, yani neno khalifa limekuja kwa muundo wa nini? Wa fi'li. Ama neno khalifa lilivyokuja kwa neno kama khalifa, yani ism. Mfano aya muisomao maarufu, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mfano Nabi Allah Daud, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Haya limekuja kwa jamu khalaif, yani makhalifa wengi katika Suratul An'am, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat. Katika Suratu Yunus 14, thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linandhura kaifa ta'malun.
Suratu Yunus, waja'alnahum khalaifa. Suratu Fatir, huwa alladhi ja'alakum khalaifa, na mpaka Suratul A'raf. Khalf, kuna wakati limekuja kwa muundo wa khalfun, ni hilo hilo khalifa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, yani khulafa warithu lkitaba. Katika aya nyingine Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat. Nitosheke hapa. Unajua uslubu wa kukusanya data kwetu huwa mara nyingi huchosha. Sio tunataka mambo ya haraka haraka. Ninachotaka kufikia mimi ni kwamba neno hili limetumika mara nyingi kwenye Qur'ani na kwa miundo mbalimbali na limeelezea mambo mbalimbali. Suala: khalifa, khalafa, yakhlufu, istakhlafa, asli yake kilugha yamaanisha nini? Sasa hapa tuanza mada ni muhimu sana, mupashike sasa kuhusu uongozi. Wanazuoni wa lugha, mfano tukimuanda na mtaalamu mkubwa Al-Khalilul Farahidi katika kitabu chake Al-Ain, kamusi yake ya Kiarabu, asema Al-Khalifa ni anayekuja mahala pa alipokuwa kabla yake. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ni anayekuya mahala pa alipokuwa kabla yake, yani kulikuwa na kabla kisha kukaya nini baada. Kwa hivyo wewe wanao wanaposhika zitu zako baada ya wewe kuondoka duniani, wale wanao huwa wamefanya nini? Wamekuwa ni makhalifa wako. Sawa katika kushika majumba, ni ng'ombe, ni zitabu, ni elimu, chochote, hata kama nkuendesha kirumbizi, chochote kile. Almuhimu ni kitu kilichokuwa kikifanywa na mtu kisha kikashikwa na wa baada yake. Hiyo kwa maana fupi, tusende kwenye lugha nyingi. Na wewe unapomwambia mtu wewe ni khalifa wangu, yani wewe ni badala yangu kuendesha yale nilokuwa nikiyaendesha mimi, kwa utakuwa mbadala kwangu. Sasa Ar-Raghib al-Asfahani, mmoja katika wataalamu wa lugha, wasema mtu huweka khalifa kwa moya katika sababu tatu. Mtu huweka nini? Khalifa kwa moya katika sababu tatu. Ya kwanza, ima ni kuemewa kwake, al-ajz. Mimi na jambo nitaka kulifanya na fomu yangu yatakwenda kuyazwa ofisini kwa DC, na makaratasi yangu yataka kwenda kufuatwa Nairobi kwenye ofisi kubwa, lakini mimi siwezi. Ima sina kitu, takana nauli, nitashukia wapi, hoteli nitalipa wapi, hiyo ofisi kuingia pia yataka hakwenda ukangiwa ni msikitini kule, watakikana influence. Sasa mimi nikawa ajiz, siwezi kufanya ile kazi, ni yangu. Nikamwendea mtu nikamwambia, nataka unifanyie wewe, umekuwa khalifa wangu. Akatukua ule bwana, ima kwa kuwa yeye ana uwezo au ana influence, akenda akakufanyia. Yule huwa ni khalifa wako katika lile jambo. Na sababu ya kuwa badali yako ni kwamba wewe ulikuwa una nini? Una upungufu, una ajiz. Hiyo iweke kando. Au mara nyingine mtu huweka badali na khalifa si kwa sababu kwamba yeye ana upungufu, la, uwezo anao, lakini hako. Mfano wewe una jamaa yako uko Ulaya, kule kumehitajika baadhi ya document mathalan, Zake serikali, akakupigia simu wewe Kenya, hala nenda ukanifanyie na mimi mambo haya. Lau mwenyewe angekuwekwa aweza kuyafanya, hashindwi, senti anazo, influence anazo, lakini haona ni kupoteza wakati atoke Ulaya wiki mpaka asikirie huko, kwa sababu ataka karatasi tu ifanywe affidavit, ipigwe muhuri pale kwa kadhi. Sasa yule amekufanya khalifa wake na badali, sababu nini? Ghiyab, hako, si sababu ni ajiz, ni uemevu. Hiyo ni sampuli tatu. Kuna wakati mtu hukupa kazi kumfanyia akakufanya khalifa na badali, si kwa sababu yeye ameemewa, wala si kwa sababu yeye hako uko ghaib. Ataka tu kukudhihirisha kwamba na wewe ni mtukufu. Sijui umenielewa vizuri sana jamanini. Ataka kuwaambia watu na huyu naye ni nani? Ni mtukufu. Ila aweza kulifanya mwenyewe. Kama pale mwalimu wako amekusomesha mpaka amekuona umetimu. Siku hiyo msikiti kumejaa watu, pengine kuna na wanazuoni na nini, akuzungukia kwambia ingia uswalishe, ingia ufanye nini? Uswalishe. Ile ingia uswalishe, Yesu ile ameshindwa kuswalisha? Ameshindwa? Hakushindwa. Hako uko pale mwenyewe, usimeme na afya yake na kila kitu chake. Kwa hivyo amekuatia wewe uwe khalifa wake kumswalisha, uwe badali yake, na bado watu wafanye nini? Naye uko huwa, maana yake nini? Ataka kuwaambia watu makamu ya huyu sasa hivi imefika kiwango hiki, yani huyu ni mwanafunzi nimemkubali, sasa aweza kufanya nini? Kuswalisha. Hiyo inaitwa tashrif. Kwa hivyo alkhilafa inamaanisha aniyaba, ni kuwa naibu wa kufanya mambo ya mtu, imma liajzihi wa imma lighiyabihi wa imma litashrif. Nafikiri umeielewa sasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtagua mwanadamu kuwa khalifa katika ardhi, ni kwa sababu ipi katika sababu hizi tatu? Upo na mimi vizuri sana? Yani kulikuwa kuna mambo hapa duniani Mungu ataka kuyafanya hawezi, ndio akatuambia sisi tumfanyie. Ha? Bila shaka la, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yani Mwenyezi Mungu alikuwa amesafiri hako uko pengine kwenye mwezi huko ama uko kwenye Mirikh, huku ardhini hako. Kwa hivyo kwataka kufanywe mambo, akatuambia sisi nendani nyinyi mukafanye. Wa huwa muhitun bikulli na yeye uko kila mahali. Kwa hivyo alimtagua mwanadamu kwamba ndiyo kiumbe peke yake aloqualify kwanza katika viumbe wote walokuweko, akamwambia nataka kukupa wewe kazi ya kuiamirisha ardhi na kuiboresha ardhi na kuiendesha ardhi, ili nikusharifishe uonekane wewe ni mtukufu kuliko malaika, kuliko majini, kuliko watu wengine. Ndio akamwambia, akawapa habari, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika haikuwafurahisha ile kiasi fulani, si kwa maana ya uhasidi ha? Wala si kwa maana ya nini, ya chuki, lakini ni kwa maana ya kila mtu apenda kheri iende kwake. Na hapa ndipo tofauti ya hasad na nini ile nyingine katika Uislamu inaopendwa leo kuloye. Ha? Kuna moya ufanana na hasad, nimesahau mustalahi wake wa Qur'ani. Ha? Alghibta, ahsant. Siku hizi Waingereza waiita msamiati wa kisasa yaitwa tumuh, ambition. Kutokuwa na hasadi si maanisha wewe usipate kitu. Haimaanishi hivyo.
Wala usiingie kwenye competition. Mwenyezi Mungu atuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Lazima kuwe na competition. Kukitokuwa na competition hakuna maendeleo. Ikiwa kila mtu amezekuwa yeye tosha, amezekuwa yeye tosha, hayatakwenda mbele. Competition ni muhimu, lakini iwe ni competition ana uhibbu alkhaira aidan li nafsi. Fulani ana senti na mimi napenda na mimi pia ni wanazo kama yeye, makosa? Fulani ana elimu na mimi napenda niwe na elimu kama yeye, ni makosa? Fulani amejenga familia mzuri, mashallah, amefanya mambo mazuri na mimi nataka kuwa kama yeye, makosa? Si makosa. Hii ndio inaitwa ghibta. Malaika hawakuja kiuhasidi, lakini waliona kwamba ile ilikuwa ni chansi yao bwana. Umenielewa? Ndio mwanzo wakamgonga mwanadamu, kitakwambia atajalu fiha, kisha wakajitoa wao ndio option, wa nahnu sio wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak ya Allah. Alaangalia utamweka nani khalifa katika ardhi, baina man yufsidu fiha wa yasfiku dima, na baina ya man yusabbihu wa yuqaddisu, wamtaua nani wewe? Tupo vizuri sana. Yani dhimnia na wakumwambia Mungu moyo kwa moyo, usimtaue Adam, tutaue sisi. Lakini waliitia ile istidlal dhimni, wakamgonga mwanzo, akamwambia hoyo ndio kupeka ufisadi, sisi tutakuwekea tasbihi na nini na takdis, maana yake tutaue sisi. Insha Allah kesho tutasimama hapa tuangalie Mungu aliwajibu nini. Siji na hichi kisa, nataka muione leadership ilivyoanza, ilianza vipi na Mungu aliwajibu vipi malaika, na qualification ya kwanza ya leadership katika Uislamu ilikuwa ni nini? Waallama, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina.